Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Siratwa Online TV. Bana, tupo na Sheikh Sabas Al-Kubra baada tu ya munakasha tarehe 16 uliofanyika pale Tanga. Watu wenye mahaba wamependa kumuita ama wamemuita jina jipya kabisa. Wewe unafahamu Sheikh Sabas Al-Kubra? Bana, kuna jina jipya Adishti. Bana, Sheikh Sabas Adishti. Assalamu alaikum mwalimu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Ili jina bwana, ukiwa unatamka yani kuna rafuzi fulani linakuja Adishti. Labda ulilipokeaje mwalimu? Kwanza tuanzie hapo.
Ya, unajua kuna mfanano, kuna Abdul Hamid Kishki alafu kuna Abdul Hamid Adishti. Kwa hivyo watu wamelinasibisha jina la Dishti kwamba Sheikh Sabas Al-Kubra Adishti.
Na
Kwa hivyo Dishti ni miongoni mwa wanazuoni wakubwa wanajua katika listi ya kina wanafunzi wa Ibn Taymiyyah wale.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sasa yuko mmoja akiitwa Adishti. Sasa wameleta jina hilo kwa Sabas Al-Kubra Adishti.
Kwa Sabas Al-Kubra Adishti. Sawa sawa. Mwalimu, tumeona mnakasha baada ya tarehe 16 pale kufanyika. Mnakasha ulikuwa katika pande mbili. Ya kwanza, watu wa wasomi wanazuoni wanasema kwamba mnakasha ulikuwa katika hali ya kielimu. Lakini pia watu wa kiuni wanasema kwamba mnakasha ulipelekwa na mtu kiuni. Sasa labda huu mnakasha kwa malengo ama kwa matamanio ya Waislamu tulitamani kuona katika kielimu, ukipelekwa kielimu. Nadhani sasa hii kikosekana. Unadhani mwalimu, sasa hii ilitokana na nini? Labda makubaliano yenu nyinyi au yale makubaliano ya wenyekiti ambao walikuwa nyuma?
Sawa sawa. Jambo la kwanza mimi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu na nianze kumsalimia mpenzi mtazamaji wetu.
Sawa sawa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, nimetembelewa leo na kijana huyu wa chaneli yake hii, miongoni mwa watu ambao wamekuwa wamenitafuta sana muda mrefu, nilikuwa nataka tuonane lakini nafasi nikawa sina, niko busy.
Allahu akbar. Ni kweli.
Leo Mungu amejalia nafasi imeweza kupatikana na ameomba tufanye mahojiano machache. Swali lake kama ambavyo umesikia kwamba nikashi ilikusudiwa, nikashi ilikuwa ya kiilmu, lakini baadaye kuna watu wamezungumza kwamba nikashi ile ilikuwa ni ya kihuni.
Nikawa kiuni.
Je, vipi? Anataka kujua imekuwaje kwamba nikashi hii nikashi ilikuwa ina pande mbili. Kuna upande ambao ulikuwa umelenga kuibeba ile nikashi kiilmu, na kuna upande ukaitoa ile nikashi katika mizani ya kiilmu na kuipeleka katika hali ya kijiweni, niseme hali ya kawaida.
Sawa sawa.
Na katika hatua za awali, nikashi ya kiilmu ambayo tulikuwa tunakusudia ni kutazama kila nukta ya kiilmu. Unaposema ilmu ni dubwasha kubwa sana ambayo ndani yake lina vitu mbalimbali, na kwa mazingira hayo basi tukawa tumehitaji nikashi yetu iende katika sura ya kielimu. Ndio maana mmoja katika watu wa sheria alisema kwamba ilmu alfiqhi bihi yulhaqu au tulhaqu alahkamu biashbahiha walfar'u biaslihi walillatu bima'luliha. Haya ni maneno ya wanasheria.
Naam.
Walisema wanapozungumzia ilmu ya sheria ni ilmu ambayo tulhaqu alahkamu biashbahiha, inafanya kazi ya kupima hukumu kutokana na mfanano wa matendo au mazingira au maneno. Kwa hivyo maana yake ni kwamba tunapima, ilmu ya sheria inafanya kazi ya kupima maneno haya, matendo haya, mazingira haya yanafanana na mazingira gani au na maneno gani.
Sawa sawa.
Miongoni mwa kazi ya ilmu ya sheria ni kufanya mizani katika hali kama hiyo. Ni pamoja na kusema kwamba tunaposema fulani muongo, Jafari ni muongo, sheria inataka kuangalia mizani ya vipimo ambavyo vinatumika vya kufananisha kauli zile pale, alafu pia na hadithi au na aya.
Sawa sawa.
Kwanza kabla ya kuzungumzia hadithi inasema mtu muongo, man kadhaba wa madha wa madha, lazima kwanza angaliwe kwamba kauli zake huyu Zimekaa katika mazingira gani? Ndio maana kipengele cha pili sheria wakasema walfaru biaslihi.
Sawa sawa.
Wanasheria wanasema unapoona alfaru maana yake ni kama unasema unapoona mti hivi, mti una matawi alafu kisha una shina.
Sawa sawa.
Kwa alfaru ni sawa na yale matawi, alaslu ni shina.
Matawi ni shina. Sawa sawa.
Kwa unapozungumzia kwamba mnakasha unakwenda Jafari ni muongo, sheria inataka uangalie kwamba asili ni yale maneno, alafu ile hukumu ya ule uongo ni faru. Kwa sheria inataka kwanza muende kwenye asili kabla ya kwenda kwenye matawi.
Matawi. Sawa sawa.
Ndio maana ukaona nikashi hii mimi nikanataka kuipeleka kwenye asili kwanza, kwamba asili ilikuwa ni nini, wapate elimu.
Watu wapate elimu.
Tukaenda tukapata maneno ya wanawazuoni kadha wa kadha, miongoni mwao ni Dr. Muhammad Mustafa Az-Zuhaili ambaye yeye aliandika kitabu ambacho ni mashuhuri, kitabu ambacho kina anwani ya tunasema Qawaidul Fiqhiyya fi madhahib al-arba'a, Qawaidul Fiqhiyya fi madhahib al-arba'a, kimeandikwa na Dr. Az-Zuhaili. Az-Zuhaili katika maneno yake akaenda kwenye sahifa nambari 754 kanuni nambari 195, akasema maqasidu lafdhi ala niyati lafidhi, kwamba siku zote makusudio ya neno bas lazingatiwe kunako nia ya yule aliyesema hilo neno.
Ya Allah. Sawa sawa.
Jafari kaongea maneno yake ya Jafari yale yako hivi, basi lazima sheria inataka yazingatiwe maqasidu lafdhi ala niyati lafidhi, kwamba huyu msemaji alikusudia nini.
Sawa sawa.
Sawa eh? Hayo ndio masala ambayo mimi nilikuwa nakusudia kupeleka jambo kule. Hiyo nimekuambia ni kitabu Qawaid al-Fiqhiyya fi Madhahib al-Arba'a ambaye mwandishi ni Muhammad Mustafa Az-Zuhaili, na hii ilikuwa ni chapa ya mwaka 2006 mwezi Julai, kitabu chenye jumla ya sahifa 1344, sahifa nambari 74 ndio 754 754 ndio ambayo imezungumza hii kanuni na iko wazi kabisa.
Sawa sawa.
Haya ilikuwa ni masala muhimu sana, lakini tukaangalia wanawazuoni wengine ambao walikuwepo, Dr. Abdul Karim Zaidani kwenye kitabu Sharhu al-Qawaid al-Fiqhiyya, Sharhu Qawaid al-Fiqhiyya, kitabu chake cha Abdul Karim Zaidani katika sahifa nambari 19, naye pia akazungumza al-ibratu fil uqud lilmaqasid wal maani la lil alfadhi wal mabani. Na maneno sasa yote haya wakawa wote wanasisitiza kwamba mtu asipelekewe hukumu mpaka itazamwe maqasid, sio kwa maneno yake.
Sawa sawa.
La, nikahitaji kwanza tuanze huku, hili pana raha huku naona. Lakini huyo ni Abdul Karim Zaidan, tunamwacha huyo bwana mkubwa Zaidan, tunakuja kumkuta mmoja katika wanawachuoni mwingine Ahmad Muhammad Az-Zarqa.
Hao wote wanataka maqasida.
Wote wanakwenda na maqasid. Kitabu chake ni Qawaidu Sharh al-Qawaid al-Fiqhiyya cha Dr. Ahmad Muhammad Az-Zarqa, na yeye katika sahifa nambari 55, na hii Zarqa hii tunaizungumzia hapa ni chapa ya pili, kwa sababu Imamu Zarqa chapa ya kwanza ilikuwa ni ya mwaka 1989, chapa ya pili ikawa ni ya mwaka wa 2015 mwezi wa tatu tarehe 18, kitabu ambacho kina jumla ya sahifa takriban 509.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Naona hichi kitabu katika sahifa hiyo kanuni nambari 2, sahifa 55 kanuni nambari 2, anasema tena Dr.
Nambari 2.
Zarqa, al-ibrat fil uqud lilmaqasid wal maani la lil alfadhi wal mabani.
Ya Allah.
Hao wote wanazungumza yale yale, lakini mwisho kabisa ndo pale ambapo niliposema nikaona nikianza muda ni mdogo, nikiwagusa hivyo wanazuoni wote hawa muda ni mwingi utakwenda.
Yale yale tu.
Nikaenda direct kwa mwanazuoni wake wa Kisuna ambao pengine yeye ambao wanaoitwa wanazuoni wa Kisuna kama wanavyoitwa Mawahabi, mwanazuoni wa Kiwahabi huyu Ambaye ni bwana mkubwa Al-Uthaymeen, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen. Nikaenda kwenye kitabu chake ambacho kinaitwa Qawaid al-Fiqhiyya cha Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymeen rahimahullah, kitabu ambacho hichi ni cha jumla ya chapa ya mwaka 2008, ni chapa ya mwaka 2008 mwezi wa 10 tarehe 15, kitabu ambacho kina jumla ya sahifa 93. Kitabu kimeandikwa kwenye mfumo wa beti kama za mashairi na kila ubeti mmoja ni mlango wa hukumu.
Sawa sawa.
Kitabu hichi ukizihesabu zile beti, zipo beti 186. Ukihesabu ubeti nambari 84 unapata maneno ambayo amezungumza Al-Uthaymeen, anasema wahkum likulli amilin biniyatihi wasdud ala almuhtali baba hilatihi. Naona yote haya Al-Uthaymeen naye anasema umhukumu kila anayefanya ahukumiwe kwa nia yake.
Kwa nia yake.
Kulli amil wahkum likulli amili biniyatihi, ahukumiwe kwa nia yake. Sasa katika hili Al-Uthaymeen akaweka huu mlango wa hukumu, akawekea kanuni nambari 35, akasema anna likulli amili ma nawa, kwamba kila aliyetenda ahukumiwe kwa kile alichokusudia. Na akaona mtu asije akazungumzia labda shekhe alimaanisha matendo, akatafsiri mwenyewe akasema wal amalu yashmulu qawlan wa fi'la, amali inakusanya maneno na matendo yote pamoja. Wa fi hadhihi alqaida, akasema na kanuni hii asiya hukumu ala alinsani biniyatihi, ndio hukumu pekee watu wa sheria wameweka kwa mwanadamu ahukumiwe kwa nia yake. Kwa hiyo maana ile nikashi ya kiilmu nilitaka kwanza ianze huku chini, tupite katika misingi, tuje tufahamu makasidi ya Jafari katika maneno yake ilikuwaje.
Chimbue chimbue.
Kwa bahati mbaya akachomoa waya. Najua beti ina vichwa viwili, akachomoa kichwa kimoja cha waya kwenye kichwa kimoja, akakata moto, akakata upepo, akakimbia. Baada ya kukimbia, basi tukaona basi ishatoka kwenye mizani ya kielimu, basi twende huko ambako alipokwenda katika hali ile pale.
Twende anapotaka yeye.
Lakini kuna jitihada zimefanyika za kielimu kutaka kuona nikashi inakwenda vizuri. Naam, naam.
Sawa sawa, labda hadishti Shekhe.
Naam.
Tumeona katika nikashi pia kuna maneno ambayo mengi sana alikuwa akizungumza ambao kwamba yeye anajigamba kwamba huyu mtoto wa Bacho kwamba hoja 19 hazijajibiwa. Sasa watu wengi pia wamekuwa na comment, oh, mbona hajajibu jibu kwamba zile hoja 19 hajajibu, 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 hajajibu. Sisi tukasema hapana, Sheikh Sabas ni wetu, ngoja tuzungumze naye. Sababu pia hebu tuwaelezee, kwa sababu pia tulikuwepo, lakini pia muda ambao kauli ilikuwa ikitoka tulisikia mojawapo kwamba ukizungumzia muda hoja 19 kwa muda ambao ulikuwepo kujibu ilikuwa ni wakati sio sahihi. Labda pia hili unaliwekaje mwalimu?
Ya, nakumbuka ahadi yangu mwanzoni, niliahidi kama nitajibu hoja zake kwa dakika 5.
Ndio.
Niliwahi kusema hivyo huko nyuma, na nashukuru baadhi ya watu walikuwa wakipiga simu wanasema ulichokisema ni hakika tumekishuhudia.
Ndio.
Kwa sababu wakati nimeanza mimi kuzungumza sikwenda kwenye majawabu, nilikwenda kwenye kupanga msingi unaopelekea hilo jambo.
Ndio.
Nilikwenda kwenye aslu, sikwenda kwenye faruu. Na ikatakiwa aje kwenye aslu, hakuweza kuja kwenye aslu. Kwangu maana yake tayari, kwa lugha nyepesi, nilikuwa ninayo haki ya kusema hatuwezi kuzungumza lolote katika masala ya maneno haya ya Jafari au uongo wa Jafari wakati bado hatujaweza kuingia kutazama asili ya jengeo la huo uongo ambao amehukumiwa nao Jafari.
Amehukumiwa. Sawa sawa.
Na nikasoma kanuni.
Ndio.
Ukisoma katika kanuni nambari swali lililoulizwa, swali nambari 156,351, swali nambari 156,351, swali la kisheria liliulizwa, almabuni ala khata fahuwa khata, hivi kitu ambacho kimejengewa katika makosa na chenyewe kinapewa hukumu ya makosa?
56. Kinapewa kosa. Sawa sawa.
Wakasema wataalamu, qaidatu shar'iyya, hii ni kanuni ya sheria, wayajibu aliltizamu biha, lazim kila mmoja ajilazimishe kuikamata kanuni hii. Na wakasema wa alayhi mabuni ala harami fahuwa haram, kitu ambacho kimejengewa kwenye haram na chenyewe ni haram.
Haramu.
Mabunia ala batili fahuwa batil, mabunia ala fasidi fahuwa fasid, chochote ambacho kimejengewa kwenye fasid nacho pia kinapewa hukumu ya fasid.
Na ni batil.
Na akasema wataalamu kutokana na mazingira haya wakaeleza, lianna ma buni ala muqaddimati fasida yantaju anhu nataij fasid, kwamba chochote ambacho kimejengewa katika jengeo bovu kinapewa hukumu ya ubovu kama jengeo lake lilivyokuwa bovu.
Sawa sawa.
Sasa kama tumeanza kumhukumu Jaafari kwamba ni muongo pasipo kufuata misingi ya sheria, tungekwenda kwenye misingi ya sheria, maana tuna sasa misingi ni mibovu iliyojengea hiyo hukumu ya Jaafari kuwa muongo. Maana yake na hiyo hukumu yenyewe na hicho ambacho tunazungumzia hapo ni kibovu.
Ni chote kibovu.
Sawa. Wama buni ala muqaddimati sahihati antaja natijatan sahihata, na ambacho kimejengewa kwenye jengeo zuri kinapewa hukumu kizuri.
Nacho ni kizuri.
Naona kwa nini nasema fatabi'u ya'khudhu hukma man huwa tabi'u lahu.
Sawa sawa.
Siku zote tabi'u anachukua hukumu ya yule ambaye anayemfuata, kwa maana ile hukumu ambayo mtu ameitoa inachukua hukumu ya yule aliyojengea na mfumo aliyojengea ile hukumu. Sasa mimi nikaona kwamba jengeo lenyewe lilikuwa ni bovu kwa sababu alikufuata misingi ya sheria. Hatujamhukumu Jaafari kwa kujua nini makasudi yake. Majazi hapo yanahusika bwana. Ndio maana mtu anapiga kelele. Sasa
Watu wanasema majazi bwana, yani tu kwamba majazi hapo hapo kwanza umenikumbusha mwalimu. Kuna wakajifurahia wakawa sehemu. Kuna mtu mmoja kwenye comment aliniandikia ananiambia, "She, hebu fanya interview kumuuliza she wale walikuwa peponi au ba?" Nikasema ili swali nitamuuliza she. Tumeona baada ya nikashi tarehe 13 nakumbuka. Tarehe nakumbuka siku ya Jumatatu wakawa kule Mombasa wanasema kwamba tuko peponi na huku ni majazi na yupo na mlinzi naye mlinzi wa peponi naye ni majazi. Sheikh Sabasi majazi. Sasa nikajiuliza sasa majazi kwamba hakuyaelewa au aliyaelewa, lakini sana swali liko hapa Sheikh. Pale ni sehemu ya aina gani? Kwa sababu tunaona hata timu za mpira zikishinda zikifurahi zinaenda sehemu kwa ajili ya kufurahia ushindi. Sasa huyu naye
kwanza utapata kuona kwamba unajua jambo tulilokuwa tunalizungumza ni jambo kubwa, alafu likabebwa kwenye sura ya utoto. Mfano, swala tunalizungumza pale, tunahutubia umma, jamii, dunia.
Sawa sawa.
Unapotoka ukaenda kufanya utoto kwamba uko hotelini, kwamba sasa hapa ni peponi, unafanya istihza, yani unafanya maskhara, mzaha kwa kile ambacho kilikuwa kina maana na kina lengo la kuelimisha jamii.
Masiha.
Unaona, wakati mwingine Mungu Bwana anaonesha kitu fulani, kauli yake ile yatosha kuwafahamisha watu, kumbe yeye ametumia akazungumza akasema niko peponi. Majazi haya kwa maana ya kwamba anahisi yuko sehemu inayomfurahisha yeye sana, lakini wakati huo huo Mtume amesema pepo jicho halijawahi kuona na wala fikra ya mwanadamu haijawahi kufikiri iko namna gani.
Majazi. Haijawahi kufikiria.
Kufananisha hiyo hoteli ya Mombasa na pepo ni makosa ya kisheria. Kwanza ni makosa ya kisheria kwa sababu Mtume anasema jicho halijawahi kuona wala fikra mwanadamu.
Fikra ya mwanadamu.
Yeye anasibisha hiyo hoteli ya Mombasa hapo alipokwenda yeye ni peponi, alafu ndo huyo huyo anajinasibu kwamba yeye mtu wa sunna.
Hoteli ya majazi.
Sasa unaona, na anasema ni majazi. Hata majazi yenyewe au tashbihi zina mifumo yake. Ndio tunasema lazima mushabbahu bi, lazima mushabbahu awe ni aqwa wa adhhar min mushabbahi bi. Yani unapofananisha kitu lazima kinachofananishwa kiwe na nguvu, kinachofananisha kiwe na nguvu kuliko kinachofananishiwa. Mfano, mimi hapa niseme jua ni kitu kikubwa sana, jua ile ambayo tunaliona duniani. Mimi pengine nimefanya kitu kimefanya nimekuwa nang'aa, yani mambo yangu yani yanang'aa.
Unang'aa.
Naweza kusema mimi ni kama jua, ni kama jua, au mimi ni jua.
Wewe? Mimi ni jua.
Ukisema mimi ni jua, umetumia tashbihul baligh. Yani tashbihul baligh kawaida huwa inaondoshwa ile ada ya tashbih, ile ka ana kashams, ile ka inatolewa kwa ana shams, yani mimi ni jua kabisa.
Mimi ni jua kabisa.
Maana yake mmefanana sana. Sasa jua, mimi ni kama jua, ni sawa sawa, kwa sababu unahitaji uchukue ule ukubwa wa jua na nguvu yake.
Uwe kama jua.
Lakini ukionekana hapa hapo unasema jua ni kama mimi, Watu hawakuelewi. Yani wewe ni kiduchu sana, alafu unazungumzia kidubwasha kubwa sana, eti ndio lenyewe ni kama wewe.
Hawakuelewi.
Inatakiwa lazima useme mimi, kwa sababu wewe ni kadogo sana, alafu unajifananisha kwa kitu kikubwa sana. Aqwa wa adhhara min mushabbahi. Naona? Kwa lazima mushabbah awe ni aqwa wa adhhar min mushabbah bi. Naona? Sasa hichi kitu ambacho kinatakiwa kiangaliwe katika mazingira haya. Anayefananishwa lazima yeye anayefananishiwa awe ni aqwa wa adhhara min mushabbahi. Lazima jua hiyo ni kubwa zaidi. Sasa huyu anakuja anasema pale kwamba mimi niko peponi. Peponi yenyewe amefananisha ni hoteli ya Mombasa. Yaani kwamba pepo, hata hiyo majazi yenyewe anayozungumza ina hatari, na watu wasema watu wasome. Ukisema tu hivyo kwa masahara, niko peponi. Pepo gani? Mtume anasema pepo jicho halijawahi kuona wala sikio wala fikra haijapita.
Fikra ya mwanadamu.
Yeye anayefananisha hapo anazungumzia hivyo. Kiilmu tunasema analeta utoto huyu. Sawa, huu ni utoto katika ilmu.
Utoto.
Sawa? Kama haitoshi anasema niko na mlinzi wa peponi.
Na mlinzi wa peponi.
Subhanallah, wakati mwingine maneno mengine ya istihzai haya, watu wa makini utaingia kwenye kufuru bila sababu za msingi. Mlinzi wa peponi anamjua yeye yukoje? Lakini hayo majazi. Okay, kama amesema majazi, maana yake ndio anamaanisha kwamba mkiona nasema peponi msinihukumu kama pepo yenyewe.
Majazi. Mimi nimetumia majazi.
Nimetumia majazi. Okay, kumbe hata Jaafari ndivyo alivyojibu mwenyewe kwamba anaweza akazungumza hivi asiwe amekusudia vile. Sasa alhamdulillah, nashukuru kwamba kupitia nikashi ile tumetoa darsa na ameelewa kwamba kumbe matumizi ya majazi yako namna gani.
Na nakumbuka katika swali ambalo liliulizwa na Sheikh Yusuf Diwani, nakumbuka kwamba alimuuliza, je, ndani ya Maulid Barzanji majazi ipo haipo pale? Nakumbuka akasema yapo, lakini bado sio kwa hizi beti.
Akasema sio kwa hizi beti. Sasa mimi nafikiri angesema hakuna, kwa sababu ukisema yapo sio kwa hizi beti, kwa ushahidi gani ili beti hizi sio na majazi alafu majazi yapo? Yako maeneo gani? Kwanza Allahi muda altukum, kwanza ilitakiwa awe na la kujibu. Unaposema yapo lakini sio kwa beti hizi, inatakiwa tuoneshe hapo yalipokuwepo, yapo sehemu gani na umeyajuaje kama yapo hapo mahala.
Yapo sehemu gani? Naam, Sheikh Sabasi Adishti. Tumeona pia kuna baadhi ya mashekhe wanazungumzia swala hili la nikashi ambayo imetokea pale Tanga, labda wengine wakibeza upande huu, wengine wanabeza upande huu, wengine sasa wanakwenda mbali kufikia kusema kwamba Sheikh Sabasi sisi hatukumtuma. Sasa shekhe, labda hili unalifafanuaje?
Ya hakika wako ambao wanaobeza na tumepata hizo habari. Wengine wanabeza kabisa kwa kusema kwamba ni uhuni mtupu, hapakuwa na kitu. Kwanza nikashi ya uhuni ni uhuni mtupu, nikashi ina maana. Wanaozungumza kwamba nikashi ni uhuni mtupu wanaingia kwenye hukumu nzito bila kujielewa.
Sawa sawa.
Hawa wanafanana kabisa na kitendo walichokifanya Sheikh Muhammad Nasoro Bacho kutupa kitabu cha Maulid Barzanji.
Cha Maulid Barzanji. Sawa sawa.
Unajua al-illatu bima'luliha, watu wa sheria wanasema hivyo. Al-illat, kilichomfanya huyu mtoto wa Bacho Muhammad Nasoro Bacho aonekane kafanya jambo baya sana ni kitu gani? Ni kule kutupa kile kitabu, ishara ya kwamba amedharau.
Kitabu
Lakini ndani ya kitabu kile kuna juhudi za Sheikh Jaafar Barzanji, lakini hapo hapo ndani ya kitabu kile kuna maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, Qur'ani, aya ziko ndani yake, kuna sifa za Mtume, lakini pia kuna maneno kuna majina ya Mtume Muhammad.
ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa sawa. Muhammad sallallahu alaihi wasallam
Kutupa kile kitabu kikaonesha kwamba kafanya dharau ya kudharau vyote vilivyoko ndani ya kitabu kile pale.
ndani ya Maulid Barzanji.
Unaona, hii tunasema ni illa, lakini bimaaluliha, kwa maaluli yake sasa tunasema na endapo mtu akafanya jambo, ndio tukasema wabihi, unapozungumzia masala ya sheria tulhaq alahkamu biashbahiha.
Sawa sawa.
Naona hukumu inapimwa kutokana na matendo kwa yanayofanana. Huyu katupa kitabu kasemwa na kaonekana kafanya jambo baya sana, illa yake ni kudharau. Na huyu pia na yeye anayesema kulikuwa hakuna ni upuuzi mtupu pale Tanga, ni kashi gani, ni upuuzi mtupu. Na yeye maaluli yake inamhusu kwa sababu pale Tanga katika ile nikashi palitajwa aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala, pametajwa hadithi za Mtume, pametajwa majina ya Allah.
Ndio.
Na kuna juhudi zimefanyika. Kwa hivyo mtu kubeza kwamba tukio zima ni upuzi ni sawa sawa, pia amebeza mpaka aya na zenyewe zimezungumzwa pale ni upuzi pia. Hadithi pia zilikuwa pale na ni upuzi. Lakini pia asma husna za Mwenyezi Mungu na sifa zake na mengineyo pale basi ni upuzi. Hii huyu mtu anaingia kwenye hukumu sawa sawa na Bachu alivyotupa kitabu. Kwa hiyo watu wawe makini sana, wasikurupuke na mambo, watajiingiza katika maeneo mabaya zaidi. Lakini pia Sabasi hatukumtuma. Mimi sitakii nitumwe na nani, anayenituma ni nani kwanza? Kwa sababu naam, Sabasi hatukumtuma. Yaani kwanza huyu ambaye ana mamlaka kunituma ni nani? Unajua vitu vingine kwanza tunaviangalia. Nani mwenye mamlaka ya kunituma?
Labda kuna chama.
Ili mpaka ndo, yani ningetaka niseme mpaka nitumwe na mtu nani? Mimi nimezungumza kama masala, kama Muislam, kama shekhe ambaye nimeona jambo baya linafanyika na kanuni nasema la yajuzu taakhiru albayan an waqti alhaja. La yajuzu kuchelewesha bayan katika wakati wa haja. Mimi kama Muislamu, kama shekhe, nimeona kuna jambo ambalo aliko vizuri, nilifanyia kazi. Hao wengine wote wanaosema walikuwepo, wanaona, na ni muda mrefu sana mambo yalikuwa yanakwenda, mbona hawakuonekana?
Na walikuwa naona.
Sasa mimi nisubiri kwamba anitume nani? Natumwa nani? Na huyo ananituma ana mamlaka ya kwenda mtumaji ameyatoa wapi? Kwa hiyo kifupi ni kwamba sio kwamba ni muhimu mpaka nitumwe. Ni kweli sijatumwa na hayuko kunituma, kwa sababu mimi ilmu nimesoma kwa mashaikh zangu mashallah, kina Sheikh Mustafa, Sheikh Dabas, Sheikh Alfan Muhammad Maksudi Kiuma marhum, Sheikh Omar Hamid Mkunda mashallah, Ghazali Muslim School imefanya kazi kutuandaa. Tumekuwa na ilmu, tuna uwezo kufanya kazi kwa ajili ya Allah. Sasa nasubiri anitume nani? Alafu huyo ananituma ana mamlaka hayo ya kutuma yeye ameyatoa wapi? Kwa mazingira hayo kwamba yeye ndo sauti yake, watu wote wasifanye jambo mpaka atumwe na yeye ni nani?
Mpaka atumwe.
Kuna dokumenti gani, kuna kibali gani ambacho yeye anakitoa kwa watu ili watu waweze ndio waruhusiwe kusema? Kibali hicho kiko wapi? Na yeye mwenye kutoa hicho kibali ukijiuliza zaidi kwamba na yeye mamlaka hayo na yeye kapewa na nani ya kwamba wewe kibali hicho ndio unacho kufanya mambo. Kwa hivyo hii ni dini, tuna wajibu wa kufanya dini. Tusilete mambo ya kuona kwamba kuna haja ya kwamba kuna mtu anza kuwa bora zaidi yeye ndo anatuma watu.
Sawa sawa.
Hatumi mtu hapa. Hapa ni elimu ndugu yangu. Tunafanya kazi kwa mujibu wa elimu.
Akikosea mtu
Tunarekebisha. Na hii kazi tunayo sisi. Tumefanya kazi, Sheikh Diwani kafanya kazi muda mrefu sana.
Sawa sawa.
Watu wanavuruga, Sheikh Diwani anafanya kazi kurekebisha. Wapo hao wenye kutuma ambao wanahisi wanaweza kutuma, walikuwepo.
Na wao wafanye hii kitu.
Sasa kwa hiyo muhimu ni kwamba hayupo mwenye mamlaka kumtuma mtu. Sisi tunawaheshimu mashehe zetu, tunashukuru mashehe zetu waloweza kutufanyia namna.
Ngoja apite huyo baba. Twende.
Naanza. Sisi tunashukuru mashehe zetu ambao wameweza kutuandaa wakatuwekea msingi huu mdogo ambao tuliupata, mashallah alhamdulillah. Tunashukuru msingi wa ilmu ambao wametujengea mashehe zetu, na leo tunaweza kufanya kazi hii. Hawa walituambia sisi tunakufundisheni ili mfanye kazi ya Allah, sio mnakufundisheni ili msubiri kutumwa na mtu ndio mje kusema kwenye jambo.
Msubiri watu kutua sasa.
Haipo hiyo kitu shekhe. Unaona?
Sheikh Sabasi Al-Kubra, kuna video nakumbuka nikuoneshe kidogo.
Naam.
Labda hii inamaanisha nini kwa mashehe? Mupo katika meza, lakini utulivu wa Shekhe Bachu kujichanachana hiki kitana, labda hii inamaanisha nini sasa?
Subhanallah. Unaona, unajua pale Tanga kuna message nyingi watu wangefuatilia wangejifunza. Kwanza nilikuwa nafundisha adabu kwamba unapokuwa unafanya jambo kubwa kama lile pale la hadhira, watu wanakuangalia, lazima uwe na misingi ya uslub adabi uwe nazo.
La nikashi, la hadhira.
Nimefanya kazi kwa kuangalia utulivu. Unajua siku ile ni siku ambayo sisi hatukula toka asubuhi baada ya chai, hatukula tena mpaka usiku, kwa sababu hata ule muda kwamba niende nikale ilikuwa sina. Adabu imeniambia nitulie pale, nikae nifuatilie mazingira. Sasa unaona kijana alivyokuwa anaonesha utoto kwamba mara ale machungwa, mara sijui kafanya vipi, mara msela, mara kwa hiyo inaonyesha pia taswira kwamba kwa mtu ambaye anaangalia anapata kujua kwamba uslubu adabi inasemaje, shekhe hapa anawakilisha nini.
Mara kitana hivi.
Kwa hiyo mimi nilikuwa ninafanya kazi pia ya kuwakilisha kujua kwamba ilmu ina kazi gani. Lakini pia hata kuna watu wameumia kuona Yeye kijana alikuwa anaonyesha kwamba dharau kwangu, alafu watu wanaangalia, mbona sasa basi anaonyesha kwamba anamheshimu bana.
Ndio.
Nilikuwa pia nafanya message kubwa kuonyesha kwamba pamoja na kutofautiana na mtu katika mtazamo na kimazingira, unayo nafasi ya kuwa na moyo mkubwa wa kustahimili wakati unajadiliana naye, unajadiliana naye katika mazingira ambayo yaliyokuwa mazuri, ili watu wamuone yeye ndio ana matatizo, wamtoe akili yeye, ili msiwe wote wasela.
Sawa sawa.
Sasa kama yeye akishakuwa msela afu na wewe ufanye usela, yani yeye akifanya usela afu na wewe ufanye usela, sasa tunakuwa wote wasela watupu.
Ndio.
Lazima kuwe kuna mazingira ya mtu kuona yule msela na huyu ni shehe. Naona? Kwa hivyo ni swala kama hili ambalo limefanyika, nafikiri naam, hapo tumekwenda vizuri. Naam.
Tumeona shekhe jana ameweza kukiri kuomba msamaha kwa Waislamu.
Na kwa tendo alilotenda la kutupa kitabu cha Jaafari alichoandika Jaafari Barazanji cha Maulidi ambacho ndani kina hizo aya na vinginevyo, lakini pia ni kamkosea Jaafari, kumdharau na kudharau kazi yake aliyoifanya kubwa.
Sawa sawa.
Sasa akaomba msamaha kwa jamii iliyoshuhudia lile tendo ikakerwa nalo, lakini pia kwa Allah mwenye dhamana ya kusamehe madhambi akaomba hivyo. Lakini sasa msamaha wenyewe tunamwachia Allah. Allah ndiye ambaye anajibu na kuweza kuwasamehe waja. Lakini ukiniuliza mimi kibinadamu, nitakwambia ule msamaha wa mchongo.
Ne.
Sawa? Kibinadamu.
Msamaha wa mchongo.
Kivipi? Msamaha wa mchongo ni kwamba yule bwana ametereza peke yake, akafanya alichokifanya, dharau, jeuri peke yake. Angalia aina ya msamaha ambao anaofanya. Anasema kwamba tumekosea, hatujawahi kusema kama lile sio kosa, tunaomba msamaha. Na nani?
Wako wangapi?
Wangapi? Aliyekosea ni yeye. Kilichoshindikana nini kusema tunaomba nisameheke, naomba mnisamehe, na au Mwenyezi Mungu anisamehe, aniwie radhi? Shida ni nini mpaka atumie dhamira ya wingi? Maana yake ni kwamba anatuletea msamaha wa mchongo. Lakini sasa ukizungumza kwamba katika upande wa mazingira ya Allah, namwachia Allah Mwenyezi Mungu amsamehe kama ameomba kwa kweli kweli, amsamehe na aache kufanya matendo kama ya dharau kwa wanazuoni wakubwa. Kazi walizofanya ni kubwa, Mwenyezi Mungu amsamehe na ajue kabisa kwamba nidhamu na adabu, na hii ni matunda ya nikashi. Nikashi yetu imempa nafasi kuona na wajibu wa kuomba msamaha.
Ya kuelewa. Sawa sawa.
Haya ni matokeo mazuri kabisa.
Wajibu wa kuomba, sio yeye peke yake.
Adishti, wajibu wa kuomba msamaha. Sasa kwa hiyo itakiwa, na ukisema kwamba tunaomba msamaha, tukimuuliza hapo unasemaje?
Wako wengi.
Ataingiza irabu hapo, atasema hapo kuna majazi kwamba nimetumia dhamiri ya wengi, kasdi ni mimi.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Swerato Online TV, hivyo ndivyo ambavyo Sheikh Sabasi Al-Kubra Adishti alivyomaliza kuzungumza. Lakini pia endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swerato Online TV. Langu jina ni Ramadhani, nyuma ya kamera ni Saidi Hamasazo ambaye ameweza kutupeleka kile ambacho ametufikishia hapa. Inshallah, endelea kusubscribe, like, comment na kushare Swerato Online TV.